Ndugu wanahabari, matokeo ya jumla ya mtihani huu wa kidato cha nne ya watahiniwa wa shule yanaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umeongezeka kwa asilimia 1.29 kutoka asilimia 77.09 mwaka 2017 hadi asilimia 78.38 mwaka wa 2018. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watahiniwa waliopata ufaulu mzuri kwa daraja la kwanza, la pili na la tatu, idadi hiyo imeongezeka, ambapo mwaka wa 2016 ilikuwa ni asilimia 27.60 ya waliofanya mitihani, mwaka 2017 ilikuwa ni asilimia 30.15, na mwaka huu, mwaka wa 2018, kwa matokeo haya tunayotangaza wamefikia asilimia 31.76. Hivyo ubora wa ufaulu kwa mwaka 2018 umeongezeka kwa asilimia 4.16 ikilinganishwa na mwaka 2016 na kwa asilimia 1.61 ikilinganishwa na mwaka 2017. Pamoja na kuwa ufaulu umeendelea kuimarika, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu kwenye masomo ya physics, basic mathematics, commerce na bookkeeping upo chini ya asilimia 50, kwa maana ya kwamba watahiniwa waliofaulu hawafiki nusu ya idadi ya waliofanya mitihani hiyo. Hivyo juhudi za makusudi zinahitajika kuendelea kufanyika ili kuinua kiwango cha ufaulu wa masomo yote, ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya watahiniwa kwenye madaraja ya juu ya ufaulu. Baraza la Mitihani la Tanzania litaendelea kufanya uchambuzi wa kina wa matokeo haya kwa kila somo na kutoa miongozo na uchambuzi. Vitabu hivi vya uchambuzi vinavyobainisha wapi ni maeneo yaliyokuwa magumu kwa lengo la kuwapatia walimu wetu wa shule ili waweze kuvitumia kuboresha ufundishaji shuleni. Katika mkutano wa leo pia Baraza la Mitihani la Tanzania limefuta matokeo ya watahiniwa 252 waliobainika kufanya udanganyifu katika mtihani, ambao kati yao 180 ni watahiniwa wa shule, 71 ni watahiniwa wa kujitegemea na mtahiniwa mmoja ni wa mtihani wa maarifa. Aidha, limefuta matokeo ya watahiniwa wawili waliobainika kuandika matusi katika skripti zao. Ndugu wanahabari, tukisema watahiniwa hawa waliofanya udanganyifu, udanganyifu huu tunaozungumza tofauti na ule niliowatangaza wale 57. Walio wengi watoto wanaingia na vitu visivyoruhusiwa kwenye chumba cha mtihani. Kwa mfano, wanaingia na notes. Huyu ni mtoto mmoja. Yaani anaingia si amekopi somo hilo tangu form 1 sijui mpaka form 4. Anaingia nalo. Ameingia kwenye kaptula kaficha. Unakuta mwingine naye, kwa mfano, atoa mifano tu, huyu naye somo moja anaingia nalo. Yaani huyu ukiangalia sasa hata ukiona swali si utajibuje yani? Unaona yani ni tabu kweli hii ni yani ndio wanaingia nayo haya vijana wetu. Sasa katika mazingira haya ni ngumu kidogo kwa sababu ndio maana hata unapoanza kusema unafanyaje watakukamata tu. Yaani ni ngumu kwa sababu ina maana huyu hana uwezo wa kujiamini na hajui anachokifanya. Kwa hiyo kwa vyovyote utakuwa watakukamata tu, msimamizi aliye makini atakukamata tu. Sasa hawa ndio tunasema tunawafutia matokeo yao. Lakini pia Baraza la Mitihani katika mkutano wake huu wa leo limezuia kutoa matokeo kwanza ya watahiniwa 37 wa shule ambao walipata matatizo ya kiafya na hivyo kushindwa kufanya baadhi ya masomo.
Watahiniwa hao wamepewa fursa tena na baraza kurudia kufanya mitihani hiyo katika mtihani wa kidato cha nne mwaka huu 2019. Lakini pia limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 136 wa shule ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mitihani yao yote. Watahiniwa hawa wamepewa pia fursa kurudia mitihani hiyo yote mwaka huu 2019. Baraza pia limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 381 wa shule ya sekondari St. Matthew, watahiniwa 228, na St. Marks watahiniwa 153 waliotuhumiwa kufanya udanganyifu hadi hapo uchunguzi utakapokamilika. Baraza la Mitihani la Tanzania linatoa pongezi za dhati kwa wanafunzi wote waliofanya vizuri katika mitihani yao na kuwataka kuendeleza bidii katika kujifunza ili kuimarisha usomaji wao punde watakapokuwa wanaendelea kitaaluma katika ngazi zinazofuata. Aidha, baraza kwa dhati limezipongeza kamati za mitihani za mikoa, halmashauri, manispaa, majiji kwa kazi kubwa walioifanya katika usimamizi wa mitihani hii.